Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mtandaoni. Bwana, nadhani utakuwa unafahamu kwamba katika ndoa ambazo zitazungumzwa sana kwa mwaka huu hapa 2025 ni hii hapa ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Umeona eh? Kutokana na kwamba ni moja kati ya ndoa ambazo wameonyesha kwamba kweli wameweza. Au vipi bwana? Kwa sababu Hamisa bwana hajaolewa kinyonge. Ni mwanadada ambaye ameolewa kwa heshima. Kwanza kabisa mahali yake inasemekana kwamba ni milioni 30. Amevishwa pete ya almasi. Lakini pia vile vile hawakuishia hapo. Hamisa bwana ameolewa na ng'ombe. Umeona mahali, katika mahari pia vile vile kuna ng'ombe wamepelekwa. Hiyo yote ni kuonyesha respect. Au vipi bwana? Kwa hiyo ni moja kati ya ndoa ambazo zitazungumzwa sana kwa muda mrefu. Na mambo mengi sana yameibuka. Wabongo wameonyesha wivu wazi wazi, yani dhahiri shahiri wameonyesha kwamba wana wivu, kwa sababu tumeona kuna mtu ameposti katika ukurasa, kuna kurasa nyingi tu za udako zimeanza kuposti kuhusiana na wanaume ambao Hamisa Mobetto ameshawahi kudate nao huko zamani na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo watu wengi sana wameona kama vile bwana wabongo wameshindwa kuvumilia, wameshindwa kukubaliana na hali kwamba Hamisa bwana ndio hivyo tena, ameshabahatika, amepata mwanaume wa kumuoa na anatamba naye. Kwa hiyo wabongo wameanza kuzungumza vitu vya hapa na pale ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba sio vizuri. Lakini tukirudi kwenye point, ukiachana na hayo yote, ni kwa kuna habari ambayo ameiposti Juma Lokole. Kuna hii posti ya Juma Lokole bwana, ambapo imeonekana wazi kabisa kama vile Juma naye ameamua kuonyesha jambo ambalo watu wamemcheki. Maana hii ni mtu amemcheki Juma Lokole WhatsApp akiwa anataka kumpa umbea kuhusiana na siri nzito ambayo inaendelea kuhusiana na hii ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki, hususan kwenye suala la mahari. Wakidai kwamba wale ng'ombe bwana wana siri nzito, sio kama vile ambavyo watu wanavyoona tu kwamba ng'ombe wamepelekwa pale, ng'ombe kama vile wanafika 30. Sio vile ambavyo watu wanavyoona. Kwa hiyo sasa hapa kupitia ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole ameweka posti hapa, ambapo hii posti bwana inaonyesha DM ya WhatsApp, ambapo kuna mtu hapa alimcheki WhatsApp na kumpa hizi habari Juma Lokole. Nataka nisomee hii conversation ambayo Juma ameiposti katika ukurasa wake wa WhatsApp. Imeandikwa hivi: kuna mtu hapa alimpigia kwanza video call, Juma hakupokea huko WhatsApp, kisha akamwandikia kwamba we naye kama umbea umekushinda achia ngazi, alafu ficha namba yangu nikupe umbea. Umeona? Alafu huyu mtu akamwandikia kwamba hizo ng'ombe zimekodiwa ila kadhaa ndio zilizonunuliwa, tena wamezikodi Vingunguti. Ukitaka nikutajie mpaka mtu aliyewakodia hizo ng'ombe naweza nikakutajia hapo. Ng'ombe zilizolipiwa zilizoletwa ni 20. Zilizoletwa ni 20, zao ni 5 tu, hizo nyingine ni kwa ajili ya kupiga nazo picha then zinarudishwa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo wadau wamekuja kumsanua Juma Lokole kuhusiana na ile mahari ya ng'ombe ambao tuliona maroli mawili yale mafuso yakiwa yamebeba ng'ombe wakiwa wamejaa mule ndani. Unaambiwa kwamba pale kuna ng'ombe 20, alafu watano ndio wa kwao, wengine wanarudishwa kwamba wamekodiwa. Wabongo hawakosagi la kusema, na huo ndio ujumbe mpya ambao Juma Lokole ameuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mahali ya Hamisa Mobetto. Sasa hii ni kutokana na kwamba mama mzazi wa Hamisa Mobetto alikuwa anajitamba, si unajua tena kujimwaya mwaya, anatamba kwamba mwanae hajaolewa na juzuu, mwanae ameolewa na mang'ombe. Maana tunafahamu kwamba kuna baadhi ya ndoa ambazo huaga mwanamke anaolewa hata kwa msaafu tu kama mahari, yani hawatakagi mambo mengi makubwa, ili mradi tu mwanamke astiriwe, aolewe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa Hamisa hapa tunaona mambo yalikuwa ni mang'ombe yanaingia uwanjani, jambo ambalo mama yake alikuwa akijitamba. Hebu msikilize hapa mama Hamisa Mobetto alivyokuwa anajitamba.
Iko bize naangalia mali ya binti yangu. Iko bize naangalia mali ya binti yangu. Hajaolewa na juzuu. Kaolewa na ming'ombe. Hii si mingapi? Hii mingapi? Iko bize.
Yeah, so hicho ndo kilichotokea. Kwa hiyo kuna mdau hapa amekuja amezungumzia hiyo habari na Juma Lokole ameiposti hii akaandika kwamba bwana, kumbe jana nilichambwa, mbona sikuona mapema? Mchawi mkubwa wewe, wivu unakusumbua. Alafu akafyonza mkisiu. Yaani kwamba huyu dada aliandika hivyo anaonekana ni mchawi. Huyu dada ambaye amemtumia huu ujumbe Juma Lokole ni mchawi, wivu unamsumbua kuona Hamisa ameolewa na mahari ya ng'ombe wote wale. Anadai eti kuna ng'ombe wamekodishwa, vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kuna wanawake bwana wana wivu au vipi bwana. Sasa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na huyu dada ambaye amepeleka umbea wake wa kinafiki kwa Juma Lokole na Juma Lokole akauposti. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, mwisho wa siku watasema tu kwamba Hamisa amevaa gauni la Anko T. Sisi tunachojua ni kwamba Hamisa ameolewa basi. Haya, kuna bidada mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana, binadamu acheni husda, chuki na wivu. Aziz Ki hana njaa na hawezi akafeki feki mambo. Analipwa milioni 45 na Yanga alafu afeki ng'ombe ili iweje sasa? Narudia, acheni wivu, ndoa tunayo na tunatamba nayo. Ya huyu dada ameongea point kwa sababu huyu Aziz Ki analipwa takriban milioni 30 kama sikosei, yani sio chini ya milioni 30. Sasa ukipiga mahesabu tu kwa haraka haraka, just for your curiosity, au vipi bwana, kwa milioni 30 ndani ya miezi 10 atakuwa anapokea milioni 300. Maana kwa mwezi analipwa milioni 30. Kwa hiyo kwa miezi 10 ni milioni 300. Umeona eh? Ukiongeza hiyo miezi miwili hapo, maana yake analipwa milioni 360 kwa mwaka mmoja. Sasa milioni 360 atashindwa kweli kununua ng'ombe tu kutoa mahali kwa mwezi, yani chap chap hivyo? Hebu imagine kweli Aziz Ki anaweza kweli akafeki feki maisha? Ni mtu ambaye yuko na pesa. Umeona bwana eh? Yani ni mtu ambaye yuko na pesa. Kwa huo mshahara anaolipwa anaweza aka afford maisha mazuri tu ya kumhenda huyu binti. Kwa hiyo binti amejiweka pazuri. Tu, yani tuishie hapo tu kwamba binti amejiweka pazuri. Short and clear. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba huyu anayejifariji kwamba eti ng'ombe zimekodiwa, aibu kwake. Umeona bwana? Kwa hiyo ng'ombe bwana wale hawezi akakodi ng'ombe watano bwana. Ng'ombe hao unaambiwa pale kuna ng'ombe 30 wameingia kwenye roli na wote wametolewa pale kama mahali. Hamna ng'ombe anayerudi popote. Ushanielewa bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Leo tena bado wana jambo lao, tutakuletea habari kuhusiana na jambo lao la leo. Au vipi bwana? Hii ndoa bwana ni ya kibabe kweli kweli. Maana jana wametoka kufunga mtaa, wamefunga mji, leo tena. Halafu tunakutana tena tarehe 19 panapo majaliwa, kuna jambo lao tena. Mambo hayo. So ni balaa zito. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.